Sio kila kinachokuzuia lazima unegotiate navyo. Wakati mwingine shetani anaweza kumtumia mtu wako wa karibu kukuzuia usiende ng'ambo ya pili. Shetani anaweza kutumia chochote kuzuia usiende ng'ambo ya pili. Sio kila kitu kinachowaua wengine lazima kikuue wewe. Lazima utoke salama kwa jina la Yesu. Lazima utoke salama kwa jina la Yesu. Unaona kabisa kuna watu ambao wanaweza wakaekewa mipaka ya kwamba utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapo mawimbi yako yaletayo yanazuiliwa. Amejitahidi kwenye biashara, lakini anapofika mwisho adui anasema hawa wameandikiwa hawatafika hapa. Ninakuombea katika ibada ya leo, lazima uvuke kwa jina la Yesu. Mipaka ni sehemu ambayo mtu anawekewa limitation. You will reach until here but you'll never pass there. It is boundaries. Yani, it is a real or an image line ambayo inaweza ikawekwa mahali kuonyesha, kuindicate au kuseparate kitu na kitu. Shetani yuko tayari kabisa mfanane, muwe na maisha ya mfanano, muwe na maisha ya aina moja. Ukijitahidi kutoka tu, lazima kuna vitu vitakavyoinuka ili kukuzuia urudi pale pale. Sema anatoka hapo kwa jina la Yesu. Sema anatoka hapo kwa jina la Yesu. Ayubu 38:11 mpaka 13 anasema, nikasema utafika mpaka hapa hautavuka, na hapo mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa. Kuna watu wanawekewa mpaka wa ujenzi, wanawekewa mpaka wa ndoa, wanawekewa mpaka wa familia. Hata akiwa kwenye ndoa, kama amelazimisha sana kuingia kwenye ndoa, akawe mtumwa. Amelazimisha sana kuingia kwenye mahusiano, yasifike. Amelazimisha kuingia kwenye biashara isimzalie faida. Kwa nini? Nikasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yenye nguvu yatazuiliwa. Kinachozuiliwa ni ile nguvu yako, ni ile neema inayoletwa kwako, ni kile kitu unachokifanya kikuzalie matunda. Kama shetani akifanikiwa kuzuia nguvu zilizoko ndani yako, maana yake kuna vitu amevizuia visilete matunda. Wewe unasema nimejitoa, nimesomesha, angalia watoto wangu wana degree 1, 2, 3, certificate au diploma, lakini mbona hawanijali? Lakini mbona hawanisaidii? Shetani ameona toka mbali, ni kweli umesomesha, lakini kwetu hakuna anayetakiwa kuwa na degree. Lakini kwetu hakuna anayetakiwa kwenda mbele. Na ndio maana tunauona huo mfano kwa Yusufu. Yusufu ameota ndoto tu, akawaambia ndugu zake, nimeota ndoto, tuko shambani, maganda yakaniinamia, ya kwenu yakainama chini, lakini la kwangu likasimama juu. Hiyo si ni ndoto ya kawaida? Na katika mazingira ya pale nyumbani, yeye Yusufu ni mtoto wa mwisho mwisho, angewaambia nani? Ndugu zake. Lakini just imagine, hiyo ni ndoto, lakini ndugu zake wakachukia. Walipochukia haikumzuia Mungu kutenda kwa Yusufu. Walipochukia haikuzuia Mungu kufanya kwa Yusufu. Akaota ndoto nyingine tena. Na mara hii alipoota hakuota maganda, aliota nyota, aliota mwezi vinamuinamia, aliota vitu vikubwa zaidi ya maganda vinamuinamia. Ninakuombea kwa Bwana, kila malengo ambayo adui anayachukia kwenye maisha yako, Bwana akupe nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu ya kuendelea kwa jina la Yesu.